Karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo inaangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Chelsea ndani ya fainali baada ya kumpiga Djurgården 1-0. Mechi umeionaje?
Ni kama tumezoea. Unajua, previous matches tulikuwa tuna struggle, but saa hizi tunataka tuonyeshe watu ya kwamba we failed last time, but tumeenda mahali tumejikosoa. Sikuwa na expect hii lineup yenye nani amepanga leo i perform vile imeperform. Mimi nimeona nani James leo katikati, nikasema James na mjuanga, James wetu na mjuanga, na huyu mwenye naona in fact ni kama amekula, by the way alikuwa amekula mzuri, lakini anacheza ni kama mwenye kama hiyo ndio position yake. So I appreciate kama leo imekuwa poa. What we need is just consistent, because nani Maresca, if K is not taken, tukaenda vile naona sasa Kenya yenye inaendelea, tukaenda one of these teams haitakuwa rahisi. So Maresca akae tu mzuri, akae tu chini afikirie, tusiende kwa final kupatisha. Mimi kitu nimeona kwa Chelsea, we are having almost, watu walikuwa wanasemanga nini last time hatuko na 40 150 players. Nimeona tunaweza kuwa na 150 players because kuna kijana ameingia kwa uwanja leo, sijai muone siku nyingine, lakini nini role yenye ameplay hapo, hiyo line ya Madueke imekuwa mzuri sana. So mimi na okay, I'm expecting something very different. Yeah.
Something very different. KDH amekuwa akikashifiwa ni kama hayuko stable, lakini mechi ya leo na pia kuna mechi nyingine hapa anapiga bao ndani ya conference na ni bao zinakaa zimeenda shule. Kama bao ya leo amekata moja, amekata mbili na akaweka bao. Apewe season nyingine hapa Chelsea ya kujiprove.
Okay, kuna tu kitu moja mimi nimesema ajaribu kurekebisha, because sometimes you are playing very well, everybody is appreciating you, and again you have to play with your friends. Because you bring that coordination within your friends, because leo amecheza mzuri but amefika mahali akakuwa very mean, yani anajiona ni kama yeye ndio anaonekana afunge, but kwa game leo amecheza mzuri. Hata nini, ukiangalia bao ya kwanza, unajua amelasa karibu watu watatu, wawili watatu hapa na kipa. So na tena kulingana vile ameshoot, ni mtu mwenye ameshoot clinical shoot, haiko tu ile ya kupatia iende ndani. So I can say he's one of the best player we have now. And again I keep consistent, because sometimes anaenda kwa uwanja na tuanze kujiuliza huyu kwa nini tuliwachia nani kala kakaenda tukabaki na huyu. So it's all about now proving a point. Akiprove a point within 2-3 matches, nani Dewsbury ni, okay, mimi nimesema nimecompare tu na Dewsbury na Mount those days, kwa sababu leo role yenye amecheza leo ni kama yenye Mount alicheza tukiwa Champion League final the last time. So ni mtu ni play mzuri, but we expect maybe aki maintain that performance. Tuna like, okay, so again becomes a challenge. We cannot say we keep him, because now coming next season tuko na plenty of players, tuko na plenty, tuko na pressure. If not hata saa hizi Palmer worried kama yuko careful, you are at a face very stiff competition from several players that is coming. So and Dewsbury, I keep up, by the way, amecheza mzuri. Yeah.